Ni wakati ambapo tunakaa takatifu kusikia neno lako. Zungumza na kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa. Ruhusu Roho wako akafanye kazi katikati yetu, ili yale uliyoyakusudia siku ya leo Mtakatifu yakatufikirie. Tie nguvu mtumishi wako na ujasiri. Yanapo Mtakatifu maneno yako, wacha Mtakatifu yakaingie katika kinywa chake, hatimaye tamshi zake Mtakatifu zikapate kibali kwetu, nasi Mtakatifu tukasikie Mungu wetu umeongea nasi. Asante, maana utatenda hata na zaidi ya vile ambavyo tumeomba, katika jina kuu la Yesu Kristo mwombezi wetu. Amen. Karibu.
Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nimesimama kwa ajili ya kuleta neno. Neno limeombewa, hivyo ninaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikitumaini ya kwamba ule muda Mungu ataniwezesha kusema mahali hapa, tutatembea pamoja, hutalala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma mstari mmoja kwanza, Marko 8:36 kama utangulizi. Marko 8:36 kama utangulizi, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa itamfaidi mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ni maneno ambayo yalitamkwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maneno haya yakatamkwa na Yesu Kristo alipokuwa amekaribia kuuawa. Haleluya. Jua kabisa makusudi na lengo la Yesu Kristo kuletwa hapa duniani ni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu ambaye alikuwa ameasi. Akayasema maneno haya juu ya kufa na kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukianza pale 31, maandiko anasema hivi: akaanza kuwafundisha kwamba imempasa mwana wa Adamu kupatikana mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na baada ya siku tatu kufufuka. 32, naye alikuwa akinena neno hilo waziwazi. Petro akamchukua akaanza kumkemea. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye iangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa Itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kwa urefu ili tufahamu maneno haya yalinenwa wakati gani na kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nilikuwa nataka mstari mmoja ule wa 36. Haleluya. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Haleluya. Watu wa Mungu tumekuwa tukitafuta, tukihangaika. Bwana Yesu asifiwe. Tukitafuta mali duniani hapa. Haleluya. Tukitafuta umaarufu. Haleluya. Lakini swali mchana wa leo, baada ya kupata hata ulimwengu wote, itakufaidi nini wewe mtu wa Mungu ukipata hasara ya nafsi yako? Haleluya.